Saa za Afrika Mashariki. Ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya. Karibu ndani ya taarifa kuu tukupashe yanayojiri hapa nchini na katika rupaa za kimataifa, lakini kwanza tupate yaliyomo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye taarifa kuu,
Nitaje nisitaje? Kuna watu huku Kirinyaga wamejiweka juu ya sheria, juu ya serikali, juu ya watu wote, wanaitwa Bar Owners Association.
Naibu Rais na mkewe wahudhuria mazishi ya watu 17 waliofariki baada ya kubugia pombe yenye sumu kaunti ya Kirinyaga. Rais William Ruto atetea uteuzi wa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwenye tume ya Umoja wa Afrika AU. Waziri wa michezo Ababu Namwamba atangaza kukamilika kwa ujenzi wa uwanja wa michezo wa Bukhungu kwa maandalizi ya michezo ya AFCON.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, taarifa hizi zinakujia mbashara kwenye runinga yako ya Look Up kwenye Signet na kupitia kurasa zetu zote za kijamii kwenye ukurasa wa Facebook, YouTube na X. Utatupata at Lookuptv. Tembelea kurasa hizo, tupe maoni yako kuhusiana na taarifa zetu pamoja na vipindi vyetu. Tutasoma baadhi ya jumbe hizo kadri tunavyosonga mbele na taarifa hizi. Mimi ni Henry Tendanyula na tunaanza rasmi. Rais William Ruto katika ziara yake nchini Ethiopia amewasilisha ripoti kuhusu maendeleo ya Afrika katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, huku akiwaelezea waliohudhuria kamati hiyo wa hatua ambazo amefanya kuhakikisha kuwa kilimo barani Afrika kinaendelea kuongezeka. Ni ziara inayoendelea kwenye mji mkuu wa Addis Ababa, na kulingana na mujibu wa Hussein Mohamed ambaye ni msemaji wa Ikulu, rais anatarajiwa kutetea uteuzi wa Raila Odinga kwenye wadhifa wa tume ya Umoja wa Afrika AU.
For Africa, as the climate impact worsens and becomes more expensive to deal with, priority must be on adaptation to protect our communities from severe weather events, given the lowest level of emissions in our continent. The crucial question is how to urgently unlock the capital needed for climate adaptation. Ladies and gentlemen, we import food worth close to $80 billion every year to our continent, a continent with 60% of arable agricultural land that is not cultivated. It speaks volumes of what we need to do, because we know what we should be doing. And we have the potential to become a global agricultural powerhouse and a net exporter of food. In fact, my friends in the Africa Development Bank, and I see Kevin here, they are telling us Africa's food and agriculture market could increase from US dollars 280 billion a year. I hope our discussions here today will yield innovative approaches and new collaborations across our countries, within our regions, as we also focus on eliminating trade barriers that impede the movement of goods, that impede the movement of services across our borders. And I am very happy that we will be having a conversation in this AU summit on the ACFTA to make it a reality for us to be able to trade, to move goods, to move services across our borders, and use the borders we have as bridges for us to move our services across.
Naam, tukiachana na ujumbe wa rais tugeukie masuala ya humo nchini ambapo Reuben Lotatia, kamishna kaunti ya Narok, ameendeleza kampeni dhidi ya pombe haramu na kuwatahadharisha vijana dhidi ya kubugia pombe hiyo ambayo haijaidhinishwa. Hali kadhalika vijana kutoka kaunti hii wanatazamiwa kunufaika katika nafasi 7,000 za kazi. Hii ni baada ya duka la Quickmart kuzindua tawi lao kaunti hiyo. Akizungumza katika sherehe ya kuzindua duka hilo, gavana wa kaunti hiyo Patrick Ole Ntutu ametoa wito kwa wasimamizi wa duka hilo kuzingatia ajira kwa vijana kulingana na mpango wa usimamizi wa bunge la kaunti uliopitishwa hivi majuzi ambao lazima ulenge asilimia 90 ya wenyeji.
Na pia niseme ya kwamba Juzi mlisikia kuna kwingine mali watu walipoteza maisha yao, wengine wakapoteza hata macho hawaoni kwa sababu ya kutumia vileo ambayo ni sumu ama ni vileo ambayo ni haramu. Tuwe waangalifu, ile pombe vileo ambayo tunauza tuhakikishe imepitia ile laini sawa sawa, isiwe ile pombe ambayo inakuja ikaleta madhara baadaye ama maafa. Tushirikiane na ni sisi yote, jukumu yetu yote wananchi wakazi wa Narok, kuhakikisha mambo ya vileo tuangamishe na tulaani kabisa popote kule, hata kule mashinani.
Tafadhali na kuomba. Na hiyo by the way tumepitisha our management strategic management plan ya county mzima, spatial plan. Na sheria zetu zinasema ya kwamba 90% wale ambao wanaajiriwa hapo ni watu ambao wametoka hapa Narok. Hiyo ndio sheria yetu na tunakaanga namna hiyo. Tumeshasema na within a week or so umeniambia umeandika watu 100. So nikifika hapa nipate 92 wako sawa, ni hapa basi. Na mimi na tick tu kwa sababu nawajua by the name.
Shukrani kwa sababu watu wetu ama vijana wetu watapata ajira kule, na iko sambamba na mpango wa serikali ya kuajiri na kupanua ile nafasi ya kuajiri.
As Quickmart, we are very proud to be in Narok Town. This is our 60th branch, and we welcome all the residents of Narok to Quickmart. Today we have excellent offers. So we have given equal opportunity to the Narok residents for employment here in the store. And we are proud to say when you come to Quickmart Narok, you'll see the face of Narok represented all across the store. We are happy, we are employing quite a number of residents. We are happy to be here, and it has been a momentous occasion. We have really waited to enter Narok town, and finally Quickmart is in Narok.
Na tuangazie habari yetu kuu siku ya leo ambapo mazishi ya watu 17 kati ya 23 walioaga dunia baada ya kubugia pombe haramu eneo la Mwea kaunti ya Kirinyaga kwa sasa yanaendelea. Naibu Rais Rigathi Gachagua na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru wanaongoza viongozi wakuu serikalini kuhudhuria mazishi hayo. Mazishi hayo yameibua hisia kali, viongozi wakikashifu waliohusika na uuzaji wa pombe hiyo ya mauti. Tupate kauli za baadhi ya viongozi ambao wamenena katika hafla hiyo.
Your Excellency, umesikia ma OCS wametajwa. Kuna wale wako hapa Mwea, nitakupatia majina, ambao wanajulikana na wananchi, ambao wanachukua pesa na hongo na ndio wana protect hawa watu. Your Excellency, mimi nataka kutaja watu wengine wamenisumbua sana kwa sababu ya hii pombe. Nitaje nisitaje? Kuna watu huku Kirinyaga wamejiweka juu ya sheria, juu ya serikali, juu ya watu wote, wanaitwa Bar Owners Association. Na hao watu tunawajua, wako kati yetu. Hao ndio wako na kamiti ambao wanachangia pesa. Tukishika mtu mmoja tufunge baa yake, hao wote wanashikana wanaenda kotini kwa sababu wako na kiti. Hao watu hata hawalipi license, hawalipi taxes. They are above the law.
Bila shaka ni hafla ya kutamausha kabisa kuona watu 17 wakizikwa kwa sababu ya kupoteza maisha kufuatia kubugia ama unywaji wa pombe. Nitakuletea habari hiyo kwa kina mwendo wa saa 1 katika lugha ya Kiswahili na mwendo wa saa 3 katika lugha ya Kimombo. Tukisonga mbele, mpenzi mtazamaji, mke wa gavana wa kaunti ya Kakamega Janet Barasa amehimiza serikali ya kitaifa kurejesha mradi wa afya kwa wanafunzi unaojulikana kama Edu Afya ambao umekuwa ukiwafaa wanafunzi kutoka familia zisizojiweza. Akizungumza na wanafunzi na walimu katika shule ya upili ya wasichana ya Buchenya katika hafla ya kusambaza sodo kwa wasichana, Barasa ametaja kusimamishwa kwa mradi huo kutachangia ongezeko la mimba za mapema.
Wengi wetu hatuna sanitary pads, lakini hiyo isiwe chanzo cha kukufanya uende utafute huko kwingine. Nimeshasema, you know the boda boda will give you 50 bob or 100 bob to go and buy sanitary pads, alafu anakuambia unilipe vingine. Vingine ni vipi? Ama anakuepa kutoka nyumbani kuja shuleni anakuambia usinipatie 50 bob, utanilipa vingine. Vipi? So tell him, you know you have Take care of yourself and be strong and tell him, mimi nitakupatia pesa ambayo nataka nikupatie, sitakulipa vingine. You know, when you learn to say no to early sex, itakusaidia. Early sex, by the way, it causes many things. It will cause early pregnancy, it will cause STDs, it will cause HIV and AIDS, it will cause fistula, it will cause cancer, and many other diseases. So when you say no to early sex, you are preventing so many other illnesses that may affect you. So as girls, let us say,
Walimu wetu, we have the re-entry policy ama return to school policy for teen mothers. Tafadhali, mkiona wasichana wenye wamepata mimba ya mapema, tuwakumbatie warudi shuleni waweze kusoma. Maisha ya siku hizi bila masomo si maisha mzuri. And for our first lady, tunashukuru sana kwa hii program, kwa kuwa venye Rose amesema, tukianza the figures that were recorded were 13,000, lakini ukienda ground tulikuwa around 17,000, but the initiative has only taken 1 year na tumeona a very tremendous like numbers zimerudi chini. So chenye tunaomba wasichana, tafadhali tujiweke, tukuwe na kujipenda. Si kila wakati mtu akikusmailia, si kila wakati ukiona mtu anapita akisema wewe ni mrembo.
Naam, tuingie kaunti ya Kisii ambapo baraza la wazee la Abagusii kutoka kaunti ya Kisii limekemea wanasiasa kwa kutumia nyadhifa zao kuuza sera zao wanapohudhuria mazishi. Baraza hilo limeweka wazi kuwa hafla za mazishi ni za kitamaduni na zinafaa kuheshimiwa kulingana na kanuni za utamaduni wao na kila anayehudhuria. Baraza hilo likiongozwa na mwenyekiti Araka Matundura limesema kuwa hakuna mwanasiasa atakayeruhusiwa kuuza sera zake katika hafla za mazishi, na pia limekataa usafirishaji wa vijana ili kumpongeza mwanasiasa yeyote anapohutubia au kukejeli mpinzani wake.
Siku hii tumekuja kuongea juu ya jambo moja tu, na hii ni juu ya amani ya Gusii kama community. Gusii amani yake imeanza kutobika, imeanza kuwa mbaya kupitia kwa viongozi wetu. Viongozi wetu wanakuja kwa mazishi, na hii ndiyo kitu tutapiga marufuku kabisa leo. Hata katika mazishi hatutaki viongozi kuja huko, awe ni wa ngazi gani, kuja huko kuvuruga mazishi ama kuuza fikira yake ya kisiasa. Vile vile kuleta watu hapo kuja kumshangilia ama kumpigia makofi. Mtu amekufa na unakuja kupiga makofi. Saitani ashinde kwa hiyo. Hiyo ni kitu mbaya mbaya, na labda wewe yule unafanya hayo, Mungu uombe Mungu, Mungu akusaidie. Tutashirikiana na serikali tuwezavyo kuona hili jambo, na yule kiongozi yeyote anaheshimu wazee na wakina mama, kwa sababu hawa wazee ni kama wazazi yake huyu anafanya hayo. Aheshimu wazazi yake, aheshimu hao wazee.
Wanasiasa wetu wale wakubwa na wale wadogo, mheshimu mazishi, mheshimu kanisa, kwa sababu hapa ndipo Mungu anaamrisha baraka zake.
Abagusii Elders Council is now categorically giving firm burial ceremonies position as follows. Stop politics completely from burial ceremonies. Stop hired youths to burial meetings to cause chaos. Stop heckling speakers and also praising others by youths. Stop any political campaigns in the funerals. That one we don't accept at all. Find other forums where you talk about community development. The dead must be respected, must be respected. We want to close completely.
Na tuvuke mipaka hadi Nyanza ambapo ni furaha tele kwa wakazi wa Kisumu baada ya Benki Kuu ya Dunia kutoa ufadhili wa kuanzisha kiwanda cha nguo. Kiwanda hicho kitajengwa ndani ya chuo cha mafunzo ya kadri cha Kisumu.
Wakazi sasa wameraiwa kukumbatia ukulima wa pamba ili kutoa malighafi. Kulingana na wenyeji, ukulima wa pamba eneo hilo ulififia mwaka wa 1990. Kenneth Ongo, waziri wa ardhi na mipangilio ya kaunti hiyo, alimwakilisha Gavana Anyang' Nyong'o na kudokeza kuwa hatua hiyo itasaidia vijana wa vyuo kujiimarisha na kuleta maendeleo katika kaunti ya Kisumu.
My name is Dr. Kennedy Hongo. I'm a county minister or CCM responsible for lands, fiscal planning, housing and urban development, Kisumu County Government. I'm here today on behalf of our governor, Professor Peter Anyang' Nyong'o, who is very committed to the development of our county and the empowerment of our people. The beauty of today's function and why Kisumu County considers it a very important venture is the Polytechnic, funded by the World Bank to come up with a program on textile development, community empowerment, cotton growing, so that the students in the university, or rather in the Polytechnic, are able to learn by doing. They learn, but they also do it. So there's going to be a learning factory, but the learning factory is not restricted to the Polytechnic. It is going to depend on the raw materials, the cotton, majorly from the various communities across the country and more so Kisumu. And for me, as the minister that is responsible for lands and urban development, I find it a very important venture that as a county government, we are proud to be part of it. We want it to succeed. We want to go out there and tell our people to make use of their lands in a particular way that will be able to generate for them income. And I'm sure.
Yeah, my name is Mesha Kidenda. I'm the chair of the Council of Kisumu National Polytechnic. We are building an institution here which is going to be a regional center of excellence in textile training. The concept is to have trainees learn from theory and then the practice. So as part of the institution, we are building a factory. We are calling it a learning factory. In there, they will be able to practice what is in the cotton value chain. We want to start with cotton at one end and come out with the fabric which is worn. So we will be processing the cotton.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Changamka, cheza Loto.
Unasikia aje leo?
Ai, furaha kama furaha.
Umekemea Januari kabisa.
Kabisa, nimepiga tege.
Ehe. Unajua tunaambia watu wanacheza Loto pale kwenye 777 000. Mtu anacheza shilingi ngapi? Ndio ushinde, ulicheza shilingi ngapi?
50 bob.
Rudia tena.
50 bob.
Shilingi 50 hii shopping yote.
Hii shopping yote hii unaona hapa.
Na wewe nikuulize, umewahi shinda chochote before kwa Loto?
Sijawahi, hii ni siku yangu ya kwanza, tena hata nimestuka sana. Hey, nimeshangaa. Kama hii yote ni yangu. Ai, nimeshangaa. Na ni 50 bob. Kwa hivyo naambia watu, hii Loto ni ya ukweli, si ya uongo.
Bas, sio ndoto, cheza Loto.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. BCLB number 0000898.
Are you?
Ere, mambo ni mawili: kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya.
Amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe.
Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata haangalii barabara.
Simamisheni hii gari ama tusimame?
ya 3,000. Walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona.
Naomba msamaha, nitampeleka vizuri.
Si wameomba msamaha. Sasa twende tusafiri kwa mwendo wa aste.
Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, karibu kwa awamu ya pili ya taarifa zetu na asante sana kwa kuendelea kuwa shabiki sugu wa runinga ya Look Up. Tukisonga mbele, wakulima wadogo kutoka eneo la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua wamepokea mafunzo kuhusiana na maandalizi ya udongo pamoja na njia sahihi ya kuvuna mazao yao, huku wakihimizwa kukumbatia teknolojia ya kisasa ili kuepukana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Kulingana na Patrick Okello, meneja wa Machinery Ring, sekta ya kilimo ni kigezo muhimu kwa maendeleo haswa vijijini kwa lengo la kuimarisha usalama wa chakula, huku akiongeza kuwa wakulima wengi hawana ujuzi wa kisasa, upungufu unaochangia wao kukadiria hasara katika kila vuno.
I'm Patrick Owino Okello, and I'm working for Machinery Ring Project. Machinery Ring Project is a project that focuses on uplifting the lives of small-scale farmers in Western Kenya, in Bungoma, where we are located, and also in Mount Kenya region, particularly in Nyandarua County, where we are located. We started first by bringing farmers together and showing them the need to mechanize their farm operations using the modern climate smart farming implements. Why did we do this? Because ukiangalia saizi shida ya mabadiliko ya hali ya anga imeharibu mchanga sana. Wakulima wamekuwa wakilima na jembe kama ya disc plow, wanatumia fertilizer, wanatumia mbegu, but bado wanapata mazao duni. Kama mkulima wa waru anapata hata begi chini ya 20, kama ni wa mahindi anapata chini ya 10. Sasa sisi kama mradi na kutoka kwa wafadhili wetu Germany, tuliona tulete hii new model ambaye wakulima wakikuja pamoja wanaweza fanya vitu kwa umoja, na hiyo kitu wanafanya kwa umoja ni kuleta mashine za ukulima
ambayo sana sana yanagusia mambo kuhusu climate smart farming ni kulingana na mazingira ambayo yamegeuka, na tunaona kwamba lazima tutumie teknolojia za kisasa. Kwa tumeona haya masomo yamekuwa ya msaada sana, kwa sababu mavuno yetu yamekuwa yakienda chini, na kwa muda mfupi ambao tume embrace hii technology tumeona itakuwa ni game changer, na kwa sababu tutakuwa na manufaa zaidi kama wakulima.
And now starting our operations here on the ground in Nyandarua and as well as in Bungoma. The reason for that is that we were asked to work from the government side and from GIZ side to work in Nyandarua and in Bungoma as well. We are Why Smart Agriculture because the issue of climate change, and that means you have to find solutions how to manage this climate change.
Naam, tuangazie masuala mengine ambapo uwanja wa michezo wa Bukhungu katika kaunti ya Kakamega unatarajiwa kukamilika kwa kipindi cha miezi 6 ijayo kwa maandalizi ya AFCON. Akihutubia wanahabari baada ya kuzindua rasmi ujenzi huo, waziri wa michezo Ababu Namwamba amesema kuwa serikali kuu itashirikiana na ile ya kaunti zinajitahidi kuhakikisha kuwa uwanja huo unakamilika kwa wakati ufaao.
We have broken ground for completion of the southern stand, a 10,000 capacity stand, which should raise the seating capacity of this stadium to 20,000 capacity for this level of construction. And so the works will include completion of that stand, of the C section, the southern C section, including the seating areas, the ablutions, and other supporting services. We do expect that the works we are commissioning today will also include the total overhaul of the playing surface. The playing surface here at Bukhungu has been quite a challenge. It rains a little and it floods.
We took a risk to bring here the CECAFA Under 18 Championship last year, and we could see the difficulties with this pitch, and also just ensuring that this stadium also has sufficient lighting for evening games. And so we are happy that we can make Kakamega available for competitions like CHAN, like AFCON.
The ground running in completing the upper C of this field, and we are confident that with the collaboration we are having between the county government and the national government in the next 5 months or so.
Habari hiyo ya ukarabati wa uwanja wa Bukhungu inatukamilishia taarifa zetu mchana wa leo. Imekuwa fahari yetu kukuandalieni taarifa hizi. Kwa niaba ya mzalishaji wa taarifa hizi Ruga Ival na waelekezi wangu Duncan Orondo na Peris Mwangi, hatuna la ziada ila kukutakia mchana mwema. Tukutane tena mwendo wa saa 1 kamili panapo majaliwa.